NTV.
Tarehe 13 mwezi Oktoba mwaka 2021, mtazamaji wangu hujambo na karibu katika kipindi chetu rasmi ndani ya NTV Sasa, ikiwa ni siku teule ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia na kujalia tupatane papa hapa. Kama unavyojua, kila siku ya Jumatano lazima tujitose ndani ya masuala ya afya, na hii leo mtazamaji wangu tunazungumzia swala zima la matumizi ya dawa za antibiotiki kiholela. Mimi jamani, hata wewe najua mara kwa mara tumejihisi kwamba hatujisikii vizuri, lakini tukaona kwamba sisi ni madaktari. Tukaenda pale dukani tukaitisha dawa mbili tatu, na cha msingi ni pale ambapo tunaitisha hizi antibiotiki na hatujui kama labda zinaweza leta madhara au la. Mtazamaji wangu, ndio swala zima ambao tutakuwa tunalizamia studioni hii leo, na katika mtandao wetu wa kijamii nimekuuliza swali, je, nini huchangia watu kununua au kutumia dawa bila ushauri wa daktari? Ni nini huchangia watu kununua au kutumia dawa bila ushauri wa daktari? Ningependa sana kujua mtazamaji wangu, kama wewe ushaijifanya daktari ukaenda dukani ukanunua dawa, na ni athari gani ambazo zilizokupata baadaye? Zungumza nami katika mitandao yetu ya kijamii @NTV Kenya, @MwakaFrida, hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Mtazamaji wangu, vile vile tutakuwa tunaungana na wanahabari wetu ambao wamekita kambi katika sehemu tofauti za humu nchini. Kunao ambao watakuwa wanazungumzia mada yetu ya leo, na nitakuwa naye Kevin Mutai, mwanahabari wetu sehemu ya Pwani, ambaye atakuwa anazungumzia swala zima kuhusiana na ile kesi ya kugombania mpaka wa baharini kati ya Somalia na Kenya. Imefikia wapi? Wakenya wanalipi la kusema kuhusiana na uamuzi uliotolewa hapo jana na mahakama ya ICJ? Na vile vile mtazamaji, tuko naye mwanahabari wetu Ole Tenges akiwa kule Nyeri tu kuzungumzia kuhusiana na hili swala la matumizi ya dawa za antibiotiki kiholela, na pia mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ameandaa taarifa maalum kuhusiana na mdahalo huu. Mtazamaji, hao ndio wanahabari wetu ambao tutakuwa nao hii leo ndani ya NTV Sasa na hata jopo langu hapa studioni. Lakini kabla sija kujumuisha kwa jopo langu, moja kwa moja tuelekee kwa mwanahabari wetu Kevin Mutai. Kevin, assalamu alaikum. Nafahamu kwamba unanipata vyema kabisa ukiwa kule baharini. Wavuvi wanateta. Wavuvi tayari wanasema jamani, wapo wavuvi 4,000 ambao wataathirika na maamuzi haya. Je, ni ukweli ama mimi tu naandika kwa mate na wino sina?
Naam, assalamu alaikum mwenzangu Fridah Mwaka, na ni shukran sana mtazamaji, naungana naye moja kwa moja kutoka ufuo Bahari Hindi katika eneo la Lighthouse Mama Ngina, kaunti ya Mombasa. Na kama alivyosema mwenzangu Frida ni kwamba tutafuatilia swala hili la uamuzi wa mahakama ya kimataifa kuhusu haki ambayo ilitolewa hapo jana kutokana na mzozo wa mipaka baina ya Kenya na nchi jirani ya Somalia. Na kwa hakika kuna tu baadhi ya Wakenya wameonekana kukerwa na swala hilo, wengi wakiwa wavuvi kutoka ukanda huu wa pwani, hususan wavuvi katika eneo la Lamu ambao wanalalama wakisema kwamba hatua hiyo ama uamuzi huo wa mahakama huenda ikatatiza shughuli zao za uvuvi, wakisema kwamba eneo hilo tu latambulika pakubwa sio tu kwa gesi na mafuta bali pia wingi wa samaki, na ni eneo ambalo kila mara wao huenda kujipatia riziki, lakini wanahofia kwamba huenda iwapo uamuzi huo wa mahakama ya ICJ itatekelezwa, basi wengi wao huenda wakaathirika pakubwa kutoka na shughuli zao za uvuvi. Kumbuka kwamba inasemekana kwamba suala hili lilianza kujadiliwa tangu mwaka 2009 chini ya mwongozo wa Umoja wa Mataifa baina ya Kenya na Somalia ili kujaribu kutumia mbinu ya kidiplomasia kuweza kutatua suala hili, lakini baada ya suala zima kugonga mwamba, basi ndio maana nchi jirani ya Somalia ikaelekea katika mahakama ya kimataifa ili kuweza kutafuta suluhu na kuweza kutafuta njia mwafaka ya kutatua suala hili. Na kumbuka kwamba ni suala ambalo limeweza kuibua hisia wa mseto kutoka kwa baadhi ya Wakenya wakiwemo hata viongozi. Rais Uhuru Kenyatta ambaye yuko kule Marekani aliweza kuuguzia suala hili akisema kwamba yeye kama rais hatokubaliana na uamuzi huo wa mahakama ya ICJ, na hivi sasa huenda kuna wandani wake wakiongozwa na wakili ambao Wameandaa meza ili kuweza kutafuta mbinu ya kuweza kuangazia suala hili kwa kina. Naye pia Rais wa Somalia Mohamed Farmajo anasemekana kwamba aliweza kuongea jana, kuzungumza kwa kina akitaka Kenya kuheshimu uamuzi huo wa mahakama, na basi suala hili huenda likazua mtafaruku baina ya nchi hizi mbili, lakini kumbuka kwamba viongozi wametakiwa kujadiliana, kuweka mazungumzo, kuipa mazungumzo kipaumbele ili kuweza kupata suluhisho kamili. Tumeweza tu kutafuta kauli ya baadhi ya wavuvi, wengi wao wakitoka kule Lamu. Basi na hii hapa ndio kauli ya baadhi ambao waliweza kuzungumza na wanahabari.
Serikali ina hakika kabisa hii mipaka ni yake, na ukizingatia katika hii bahari inazozaniwa iko na utajiri mkubwa wa mafuta na gesi, na wavuvi wetu wote wanaenda kuvua samaki upande ile, na ni sehemu iko na utajiri pia ya samaki. Kwa sababu ni nchi na nchi, wakae waongee, wasilete mambo ya vita wala furugu wala uhasama wa wananchi kwa wananchi.
Pale mahali pakiangaliwa sana na kutafitiwa sana, wavuvi wa upande wetu wa Kenya ndo wanafanya kazi pale na kupata maisha yao. Umeona? Sasa ikiwa kutapitia jambo lolote la uamuzi wowote, umeona, so lazima sisi watu tulioko hoi wavuvi tutapata shida sana na tutaweza kupata maafa makubwa sana kulingana na maisha yetu katika upande wa uvuvi.
Wajua shida kubwa katika hii mizozo, wao wanaangalia aidha ni mafuta, aidha ni gesi, aidha ni whatever, lakini wao waangalia maslahi yao kwa hii shughuli ambayo inaendelea sasa hii kwa hii mipaka, lakini hawawezi kumfikiria ule mwananchi mwenyewe ataathirika kivipi, kwa sababu ukiangalia leo hali yetu ya maisha katika Lamu County ni uvuvi, hatuna matarajio mengine.
Na mtazamaji, kanda hii ya pwani pia inatambulika kutoka na uchumi wa bahari ama uchumi samawati, na kumbuka kwamba eneo hili pia linajivunia kwa masuala mengi yanayotokana na bahari. Kumbuka kwamba kuna bandari ya Mombasa, hata bandari ya Lamu, na pengine wengi wanahisi kwamba huenda shughuli za usafirishaji mizigo katatizika tu, lakini hilo hatuwezi kulithibitisha kwa sasa, lakini tutazidi kuzungumza na wadau katika sekta hii na kuweza kudadisi swala hili kamili na kutafuta njia mwafaka ya kuweza kuwafahamisha Wakenya na hata wale wanaofuatilia swala hili kwa kina ni mtazamo upi ambao wakuu kutoka nchi zote mbili wanalipi la kusema kutoka na swala hili. Na mimi na wenzangu kutoka Nairobi na hapa Mombasa pia na hata katika maeneo mengine tutakupasha zaidi kutoka na taarifa hii kwa kina zaidi. Pasi kwako Fridah.
Shukran sana mwanahabari wetu Kevin Mutai kutoka ukanda wa Pwani kule tu akizungumzia kuhusiana na ule mtafaruku ambao umejitokeza kutokana na wale wavuvi wakisema jamani, huu uamuzi wa ICJ itakuwa vipi? Mtazamaji, kama ulivyosikia Rais Uhuru Kenyatta amesikitishwa, lakini sijui tufanyeje. Tuko papa hapa kusalia, tuna taarifa ambazo zitakazo kuibuka kuhusiana na swala hilo zima. Nikikuregesha studioni, kumbuka hapo awali nimekujuza kwamba hii leo tunazungumzia swala zima la matumizi ya dawa za antibiotiki kiholela. Studioni nipo nao wachanganuzi wangu. Hii leo nitakuwa naye Daktari Sama Kech. Huyu ni mtafiti mwandamizi katika taasisi ya utafiti ya KEMRI, na vile vile Hilary Kagwa, mtaalamu wa dawa ama pia ukipenda mwanafamasia katika kliniki. Na katika mtandao wa Zoom tutakuwa tunajumuika naye Karen Bett. Huyu ni meneja wa sera katika kituo cha data endelevu cha Global Partnership. Mtazamaji, hii leo tunazungumzia hili swala zima la matumizi ya dawa za antibiotiki kiholela. Kidogo tu nijumuishe jopo langu, alafu baada ya hapo nitakuwa naungana na mwanahabari wetu Ole Tenges moja kwa moja nikielekea kwake Kagwa. Wewe kama mtaalamu wa dawa, mwanafamasia, maswala mengi yamejitokeza kuhusiana na hizi dawa za antibiotiki, lakini kwa manufaa ya mtazamaji wangu, hizi ni dawa za aina gani na zinatumika kwa njia gani?
Asanti Fridah, asanti kwa nafasi hii ya kuongelelea hili jambo kwa sababu ni janga linalokuja tusipoliangazia saa hii.
Naam.
So magonjwa husababishwa na viini mingi. Kuna bakteria, kuna viruses, kuna fungi. So tukisema antibiotiki, hizi ni zile zina madawa ambayo yametengenezwa ndio yapigane na magonjwa yanayosababishwa na what we call bacteria. So antibiotics ni madawa ambayo yametengenezwa kutibu magonjwa yanayosababishwa na viini vimoja vinavyoitwa bacteria. Na
Matumizi yake.
matumizi yake ni Hiyo ni dawa ambalo ukiwa na ugonjwa inayosababishwa na bakteria which inafai kukua imethibitishwa na mhudumu wa afya, anafai kukuandikia cheti cha kununua hiyo dawa, ndio tuangazie hili janga la watu kujinunulia bila kupata cheti kutoka kwa daktari. So ni madawa yanayotumia kutibu magonjwa yanayosababishwa na bakteria kwa mwili wa binadamu na wanyama pia, kwa sababu hili jambo linahusu binadamu na pia wanyama ambao tunafuga.
Naam.
Asante.
Mtazamaji wangu angependa sana kujua labda ni magonjwa yapi ambayo yanahitaji hizi antibiotiki, na pia kidogo tu niwaelimishe nyote pamoja na watazamaji wangu. Antibiotics unaweza ziita antibiotiki, antibacteria na pia vile vile kiua vijasumu. Sasa sijui wageni wangu mtatumia lugha gani hapo ya Kiswahili. Naona antibiotiki ndio rahisi sana kwenu, lakini mtazamaji wangu Kagwa angependa kujua sana ni magonjwa yapi ambayo yanahitaji hizi antibiotiki. Tukiangazia sisi tu unapata kama magonjwa ambayo yanahusiana na kifua kikuu, pia korona. Hivi sasa watu wameanza kujitibu na hizi antibiotiki. Hebu tueleze kwa undani.
Kama nilivyosema hapo awali, antibiotiki ni specific kwa yale magonjwa yanayosababishwa na bakteria.
Naam.
Excuse me. Katika hao magonjwa yale naweza taja ni mengi sana, siwezi taja yote, lakini yale makuu, kuna pneumonia inahitaji utumie bakteria, utumie antibiotiki.
Yale makuu.
Kuna meningitis, kuna hii homa ya mapafu ama inaitangwa upper respiratory tract infection. Kuna infections za damu zinaitwa sepsis. Kidonda pia kinaweza kuwa na pus ambayo imesababishwa na kuwa infected na bakteria. TB pia umesema kifua kikuu pia inatumia madawa yanayotumiwa kwa muda mrefu, kwa muda wa zaidi hata ya miezi 6. Pia hiyo ni magonjwa yale yako common yanayohitaji mtu atumie antibiotiki. So magonjwa yanayohitaji antibiotiki ni mengi sana.
Naam.
Nimetaja tu kwa ujuu, pneumonia, kifua kikuu, COVID umesema, corona pia katika njia za kuitibu ni njia inasemekana ni mfumo wa pneumonia ambao it's very severe. So kuna matumizi ya antibiotiki pale, kama dawa inaitwa azithromycin inatumika kwa hao wagonjwa, especially wale wako na shida ya kupumua na wanahitaji oksijeni ndio wapone.
Naam, asante sana Hilary Kagwa. Nitakuwa bado mtazamaji naungana na wale wengine baadaye, lakini kwa sasa nafahamishwa kwamba mwanahabari wetu Ole Tenges kutoka kule Nyeri yupo shwari, yuko ange kabisa kuzungumza nasi. Tenge, Wananyeri wanasemaje? Je, hawa huwa wanaenda katika kumwona daktari ama ni wale ambao wao wenyewe wanajifanya kuwa madaktari, wanaenda dukani na wanajinunulia dawa?
Naam, bila shaka Fridah Mwaka, hauwezi kukosa wakaazi kutoka kaunti ya Nyeri ambao wenyewe wanajifanya kuwa madaktari na kuenda kujinunulia dawa katika duka za dawa za kibinafsi ili mradi kutibu ugonjwa fulani ambao wanaugua au virusi ambavyo wanashuku kuwa wanazo. Na swala hili bila shaka ni swala ambalo lina changamoto zake kiafya, na ningekuwa tukizamia swala zima la viua vijisumu au antibiotiki, ninaye Daktari Magana Mureithi ambaye atakuwa akituchambulia tu kwa kina kutueleza tu, je, katika kaunti ya Nyeri daktari, hali ni vipi? Je, tunao watu ambao wanajituma katika duka za dawa kujinunulia dawa binafsi?
Bila shaka mwenzangu, kunazo hizo shida, na kile ambacho sana kinachangia hili jambo ni kwamba watu wanaogopa kwenda mahospitalini. Watu wengi wanasema nikienda hospitalini nitakutana na watu wengi ambao pengine wana shida ya korona. Kwa hivyo afadhali niende kwenye duka la dawa, nijinunulie tu dawa hapa na pale, nijaribu kujitibu mwenyewe.
Naam, na pengine athari za kujinunulia dawa hizi ukienda bila ushauri wa daktari, pengine athari zilizoko ni kama zipi?
Mwanzo kabisa kuna athari ambayo mtu anaweza patana nayo ya kuwa ananunua dawa ambayo haimfai mwenyewe. Pengine shida aliyo nayo ni infection ama shida kwenye njia ya mkojo ambayo ananunulia dawa ya shida ya njia ya kwenye koo. Kwa hivyo hizo dawa ambazo anazipata hazina nguvu kabisa kuweza kupambana na shida yake. Wakati mwingine pia tunaona athari ya kwamba mtu anatumia haya madawa muda mrefu, na ukiyatumia muda mrefu kulivyo inavyofaa, Unaweza kupata shida zingine, madhara ya haya madawa. Kwa mfano shida ya kuharisha ambayo ni vigumu sana kuitibu, ama pia inaweza kuhatarisha maisha ya mwanadamu. Kwa mfano kunayo bakteria tunaita Clostridium. Ukipata shida ya kuharisha kutokana na Clostridium itaweza hata kuweka maisha yako kwenye hatari. Shida ya tatu pia tunaona ni kwamba watu wengine wanaenda wananunua dawa za siku 3 badala wanunue dawa za muda unaofaa. Kwa hivyo hivi viungo ambavyo vinasababisha magonjwa, akizionjesha hii dawa, wakati ambapo atapata shida tena, akijaribu hayo madawa tena, yanakosa nguvu kwenye mwili wake. Kwa hivyo huenda akapata ugonjwa ambao umempindukia nguvu kushinda kama angeweza kuendelea na mawaidha ya madaktari.
Na je, ushauri wako kama mtaalamu wa afya kuhusu mtu ambaye anajisikia kuwa anaugua katika sehemu fulani ya mwili, ushauri wako ungekuwa vipi kuhakikisha kuwa mtu badala ya kwenda kununua dawa anaweza kuja kupata utaratibu kutoka kwa daktari na vile vile kuweza kupona baadaye?
Ni muhimu sana kuweza kupata ushauri wa daktari, ama kama hakuna daktari karibu, kuna mtaalamu fulani wa afya. Pengine kuna nesi kule kwenye dispensary ama clinical officer ambao wanao ujuzi wa afya. Hao wataweza kukukagua kama ni madhara ambayo hayana nguvu sana, wataweza kukupea madawa, wanao huo uwezo. Na kama ni ugonjwa ambao unahitaji kuangaliwa kwa kimakini, wataweza kukuelezea uende mbele. Ama pia unaweza kumwona daktari. Haswa wakati huu wa ugonjwa wa corona, tumeona watu wengi ambao wanakuja wamechelewa sana. Mtu ana ishara za COVID ama ishara za homa ambazo amejaribu kujitibu mwenyewe nyumbani siku 5, siku 7, wiki 2, lakini wakati ambapo kisha atafika kwenye hospitali, huu ugonjwa wa COVID umesha enea sana na umesha mpitisha nguvu. So ningeenda kuwashauri wenzetu, Wakenya wenzetu, kwamba mtu akisikia vibaya ni vyema utafute mtaalamu wa afya ambaye ataweza kukupea dawa na maarifa ambayo yanafaa.
Daktari, tukimalizia tu katika mazungumzo yetu, umeweza kunieleza kwamba kuna wagonjwa ambao wanakuja na kupimwa na wanapatikana kuwa wana ugonjwa wa COVID-19, lakini hapo awali walikuwa wanatumia mbinu ya kujitibu wakiwa nyumbani. Pengine hili linaweza kuchangia pengine kwa mgonjwa kutopona baada ya kutumia antibiotiki kwa muda mrefu.
Na inaweza changia, sio antibiotic yenyewe ambayo itazuia apone, ni kwa vile ambavyo ameshampoteza muda mwingi akijaribu kujitibu mwenyewe, ambao unaupa huo ugonjwa wa COVID muda wa kuharibu mapafu. Ila kwamba wakati atafika hospitalini mapafu yashadhuriwa kabisa na COVID-19, na watu wengine wenzetu tunawapoteza. Kama huyu mtu angekuja mapema, ugonjwa ujulikane mapema, apewe dawa mapema, basi kunayo nafasi afadhali ya kuweza kupigana na huo ugonjwa.
Shukran sana Daktari Magana Muriithi. Tumekuwa tukizungumza na Daktari Magana Muriithi kutoka kaunti ya Nyeri akituelezea tu athari za kutumia viua vijisumu bila ushauri wa daktari, na umeweza kusikia akigusia masuala nyeti kuhusu afya binadamu na ni vipi ambavyo tunaweza kuzingatia kupata ushauri wa daktari kabla ya kutumia dawa yoyote ile. Kwako studioni, Fridah Mwaka.
Naam, shukran sana Ole Tenges, mwanahabari wetu huyo kutoka Nyeri hapa akizungumza na mwanafamasia. Mtazamaji, hebu sasa tuipate sauti yake Daktari Same Kech. Wewe kama mtafiti, hizi dawa za antibiotiki zimejionyesha kwamba tayari zimeanza kuwa dhaifu. Utafiti wenu kama kituo cha KEMRI imefikia wapi?
Asante sana Fridah kwa kunialika kwa hii interview.
Naam.
Sasa KEMRI kuna watafiti wengi wanafanya utafiti juu ya hizi magonjwa zenye ni ngumu kutibu na antibiotic, na kuna research nyingi utafiti nyingi zinaendelea. Kwanza tunaona kuwa kutokana na matumizi mbaya ya hizi dawa za antibiotic, kuna zile bakteria zinaanza kuwa ngumu kutibu.
Naam.
So unatumia antibiotic unapata hizo magonjwa hazitibiki, na hii inaendelea kuongezeka. So kuna zile magonjwa zamani zilikuwa zinatibiwa na antibiotic za kawaida, lakini siku hizi unaona lazima utumie zile antibiotic zenye iko na nguvu zaidi kushinda zenye zilikuwa zinatumika hapo mbeleni, na hii inatokana na matumizi mbaya ya antibiotic.
Awali.
So hiyo inaonekana
Kwa hivyo ni hatari sasa.
ni hatari sana juu hiyo shida inaendelea kuongezeka.
Na hii shida ikiendelea kuongezeka ni inaleta madhara sana. Juu utapata kwanza hizo magonjwa zikiwa ngumu kutibu zinaweza fanya hata watu wakae hospitali kwa siku zaidi, watumie pesa nyingi kwa matibabu, ama hata kwingine utapata hao watu wanaweza hata kufa na hizo magonjwa. Na vile hii shida inaendelea kuongezeka, utaona kuwa watu wengi pengine kama wako na zile magonjwa zamani zilikuwa rahisi kutibu, kama pengine pneumonia, utapata mtu akienda hospitali unatumia madawa haponi, anakaa siku nyingi ama hata waweze kufa. So ni shida kubwa na inaendelea kuongezeka.
Naam. Karen Bett, sijui unasemaje kuhusiana na hili swala kwa sababu wewe ni meneja wa sera katika hiki kituo cha data. Sawa, Bwana Daktari Sama Kecha amesema kwamba utafiti unaonyesha kwamba tayari hizi dawa zishaanza kuwa dhaifu na pia ni hatari kwa njia zile ambazo Wakenya wanatumia hizi dawa. Je, nyinyi mmeelimisha watu vipi katika jamii na hata mashinani kuhusiana na utumizi wa hizi dawa, Karen?
Asante Fridah, nafurahi sana kuwa kwa hii mdahalo.
Naam.
Kwa kweli utafiti tuliofanya ilikuwa kuthibitisha raia wanajua vipi ama ni sababu zipi zinachangia raia kutumia hizi madawa za antibiotic bila kwenda kwa daktari. Na sana sana tulipata kuwa raia hawana muda, ukienda hospitali laini ni refu, ni gharama kununua dawa na ni gharama kumwona daktari. Kwa hivyo raia wanaona afadhali ni kuchukua shortcut, yani nilitumia hii dawa kitambo ilinisaidia, nilipata nafuu, wacha nitumie tena, na naenda kwa chemist na ninanunua dawa. Tena kama jirani wangu kuna mtoto ambaye ako na ugonjwa na dalili zinafanana na zile za mtoto wangu aliyegonjeka awali, basi I share the medication, yani nampa zile dawa ambazo sikumaliza kuzitumia. So unapata sisi kama raia tuna tabia ambazo zinaendelea ku contribute to hii resistance, yani viua vijasumu vinaendelea kutofanya kazi. Tena tulipata kuwa sababu zingine ni kuwa ukienda kwa hospitali nilivyosema awali, foleni ni refu, hakuna muda wa kuongea na daktari, kuelewa masharti ama kuelewa zile guidance ambazo tunapewa hospitalini. So unapata labda niliambiwa meza dawa, umalize dozi, lakini nikimeza dawa siku mbili napata nafuu, basi naachana na dawa hadi siku nyingine. Pia unapata kuwa hatuna takwimu tukitaka kujua yani idadi ama level of antimicrobial resistance hapa nchini. Hatuna takwimu za kutosha sababu hatuna maabara ambazo zinapima hizi resistance kwa ujumla ama kwa kupatikana kwa urahisi. So unapata ukienda hospitali daktari anakupa prescription bila hiyo laboratory results ama yani matokeo ya maabara. Na pia ukiangalia fedha ambazo zinawekwa kwa hizi mikakati hazitoshi. Yani hatuna laboratory za kutosha, hatuna guidance, hatuna stewardship kuhusu hii hali ya madawa kuwa sugu, yani ya kutosha. Ndivyo kuna bidii tumefanya kama serikali ama kama nchi, lakini bado haijatosha.
Naam.
Pia raia ukiwauliza yani changamoto zingine zipi, ni kuwa serikali inafaa kuhakikisha kuwa zile regulations za kuhakikisha kuwa chemists haziuzi hizi madawa bila prescriptions hazifuatiliwi ama hazifuatwi kwa kutosha.
Naam, shikilia hapo Karen Bett. Namwona sana Bwana Kagwa kuna anawashwa, yani anataka kukujibu. Umegusa mahali ambapo yeye mwenyewe anahusika kama mwanafamasia. Lakini Bwana Kagwa, kuna huu mswada ambao ulikuwa unaendelea kupitishwa bungeni na utatueleza pia umefikia wapi. Mswada wa kwamba dawa zote haziwezi tumika bila maagizo ya daktari. Uko na lipi la kusema kuhusiana na hilo?
Asante Fridah. Jambo la kwanza ningesema kuna sheria inaitwa Cap 244 inayo regulate ufanyikazi wa famasia Kenya. Na katika hiyo bill ama hiyo law, the Cap 244, kuna mikakati, kuna guidelines ya vile madawa tofauti yanafai kutumika. It's called scheduling of ni vile madawa zimewekwa kwa different classes. Kuna yale madawa lazima ukuwe na cheti cha daktari amekuandikia ndio uweze kupatiwa katika famasia. Na kuna yale madawa ambayo inaitangwa over the counter, kumaanisha ya kwamba unaweza ingia ndani kwa duka la kuuza dawa ukamuelezea mhudumu na akakupatia hilo dawa. So katika sheria kuna mielezo ya kueleza ni dawa gani unaweza pata ukiingia na ile unahitaji kuandikiwa na daktari.
Naam.
Mswada uliokuwa umekuja bungeni ulikuwa walitaka madawa yote, hata kama ni multivitamins ama paracetamol,
Hata Piriton.
hata Piriton, walikuwa wamependekeza dawa yote Kenya ndio upate katika chemist lazima ukuwe na cheti cha daktari, which I think hiyo ilikuwa inaweza kuwa inasumbua watu wengine kwa sababu kuna yale tunaita minor ailments, kama umefungana koo ama you just need, unahitaji Strepsils. So that's why hilo bill ileta changamoto mingi, lakini sahii tukiongea kuna sheria mufti inayosema vile unafai kutumia dawa fulani. Antibiotiki hufai kupatiwa bila cheti cha daktari. Hiyo ni sheria iko hata sahi.
Kwa hivyo wewe hukubaliani nayo kabisa. Wewe unakubaliana na zile dawa ambazo zinahitajika maagizo ya daktari, sawa, hizo ziangaziwe, lakini hii sheria kwako haileti maana.
Pangu sitaongea kuhusu sheria sana, ningesema kulingana mimi kama famasia na kwa sababu najua ni magonjwa yapi haya madawa yanatibu, ningesema kuna yale magonjwa yanahitaji lazima ukuwe umeonekana na daktari. Hayo wacha yauzwe kulingana na cheti cha daktari. Lakini kama vile mwenzangu Akech hapa alikuwa amesema, kuna yale maybe kichwa kinauma ukiwa kazini, unasema unatumana upatiwe paracetamol. You don't need, hauhitaji kwenda kwa daktari.
Sasa hapo mimi ndo niko na tatizo nalo, lakini nitakuwa tunakuja kulitatua baada ya mapumziko mafupi. Wengi sisi tumeumwa na vichwa, tunakunywa Panadol, lakini baadaye daktari anakuambia jamani, kumbe ni ugonjwa fulani mkubwa zaidi. Na hapa mwanafamasia anasema ukiumwa na kichwa sawa, enda ukanunue Panadol. Mtazamaji wangu, bado tunaendelea na mdahalo wetu ndani ya NTV Sasa, na pia jumbe zenu katika mitandao yetu ya kijamii ninazipokea, na jumbe nyingi hapa jamani zinachekesha, lakini zote tutakuwa tunazisema. Wacha tuchukue mapumziko mafupi, tukirudi tuendelea na NTV Sasa, usiende mbali.
For Classic Bouquet at 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. If it's premium, it's on Classic. Classic Bouquet, the taste of class. Premium content on Star Times. Subscribe today.
Who wants to answer? Mary?
Mary has a toothache.
Oh, I see. And who knows why?
Because the tooth is too big.
No, it might be a hole in her tooth called a cavity. That's why I brush twice a day using Colgate. Imagine this is your tooth and these are food acids that cause cavities. Colgate with calcium and fluoride helps prevent cavities. Who protects our teeth? For maximum cavity protection. Introducing Colgate's Double Action Charcoal Toothbrush with charcoal infused bristles.
Shopping guide. Set a budget. Don't shop when you're tired, hungry, lonely, bored, or upset. Glovo. You order, we deliver in minutes.
Get unlimited free deliveries for food, groceries, and Glovo party orders. Subscribe to Glovo Prime for only 300 shillings per month. Terms and conditions apply.
Akili, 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 akili.
We love to wash our hands, and this is how we do it. Wash, wash with clean water. Scrub, scrub, scrub with soap. Rinse, rinse with clean water, and then the germs will go. We love to wash our hands, and this is how we do it. Wash, wash with clean water. Scrub, scrub, scrub with soap. Rinse, rinse.
Done, soap and water. You got rid of all the germs on Akili's hands.
Dhima ya uongozi ni kubwa mno.
Ni ule ambao unasema upuzi wa kisiasa.
Si gavana wangu, nilisema niliibiwa kura.
Kuna wale wanaoibeba barabara.
Nani angefikiri kwamba Uhuru wangeungana na Ruto?
Kuna watu huko mabroka huko nje makateli.
Lakini kuna wale ambao mzigo kwa hakika unawalemea kabisa.
Mimi ni mtu wa mtaa tu.
Oh, Kenya waulize maswali mengine.
Kila siku ya Jumatatu jioni tunawaweka kigodani viongozi wako.
Hapo tu kwa integrity, hapo tu kwa integrity. Jipe kati ya alama 10.
Swali hili ni swali la utata sana.
Watu wanaanguka kwa sababu ya maswali.
Na mwisho wa kuisha basi, lengo na shabaha ni kuhakikisha tunashajiisha uwazi na uwajibikaji katika safu zote za uongozi humu nchini.
Lucozade. Energy to get through it.
Haya, karibu tena mtazamaji, tunaendelea na NTV Sasa hapa studioni. Tayari mdahalo wetu umekuwa moto zaidi eh. Daktari Kagwa ananiambia Fridah, pia wewe unataka kuwa daktari leo. Lakini kuna swala ambalo linajitokeza na labda kabla Kagwa na Beta hawajanipatia wazo lao, labda nikuje kwako Daktari Sami Kech. Unapata kwamba madaktari wao wenyewe ni wamiliki wa famasia, na vile vile tunaambiwa kwamba lazima uende kwa daktari ndo upate maagizo, ndo uende katika famasia ununue dawa. Hapo kuna kinaya, sijui kama umekipata hicho kinaya. Madaktari ndo wenye haya maduka.
Hiyo ni swali ngumu sana Frida. Pengine ingekuwa swali mzuri kwa Dr. Kagwa, lakini nitajaribu. Sasa ile kitu tungependa kusema hasa kwa hii mambo ya kutumia antibiotics ni kuwa wakati wote unahitaji, ukiwa wewe ni mgonjwa na unafikiri unahitaji antibiotics, hufai kutumia bila kuandikiwa na daktari. Sasa kwa zile maduka za dawa ama pharmacist, utapata pengine kama zimemilikiwa na madaktari, huwa ni madaktari yenye wako na utaalamu ya famasia, ndio wanamiliki hizo madawa. Lakini ile kuandikiwa dawa huwa watu wanaandikiwa na daktari mwenye yule unampata kwa hospitali anakuandikia dawa, alafu ndio unaenda kwa hiyo duka ya dawa. So kama vitu zinafanyika vile zinahitajika, mimi sioni kama kuna shida sana madaktari kuwamiliki hizo maduka. As long as saa ile mtu kama anaenda kwa hizo maduka tayari ameandikiwa dawa kwa hospitali.
Na daktari. Kuna jambo ambalo limejitokeza hapo Bwana Akech, umesema kwamba lazima daktari akwambie shida yako ni gani ndio uweze kupata zile antibiotiki. Lakini Daktari Kagwa, mimi kama mgonjwa nitajuaje kwamba hali yangu inahitaji antibiotiki ndio sasa nikimbie hospitali? Kwa sababu umesema kwamba kuna zile dawa za over the counter, naweza umwa na kichwa niamue labda ni Panadol ambayo nahitaji, kumbe sihitaji Panadol, nahitaji antibiotiki. Sasa ni dalili zipi katika mwili wangu ambazo zitanionyesha labda hapa itabidi ukimbie hospitali?
Asante Fridah. I think jambo la kwanza ni ruhusu ni I take you back. Jambo ambalo umeangazia kuhusu madaktari kuwa na duka la dawa. Kulingana na mwenzangu Karen atakuelezea, kulingana na utafiti tuliofanya kati ya wananchi kwa nini wana matumizi mabaya ya madawa, ni kwa sababu mengi ya haya maduka ya kuuza madawa, wale wanaohudumu huko ndani hawajahitimu. Kwa sababu mtu amehitimu ukikuja kwake atakwambia hili si jambo la over the counter. Naonelea uende kwa daktari akufanye investigation, achunguze zaidi. Ndio akiandika antibiotiki Ukuje nikupatie antibiotiki.
Lakini Daktari Kagwa, hata mimi pia nimekuwa mwathiriwa kwa sababu mara kwa mara nimekuwa mgonjwa, najihisi vibaya, nikienda katika famasia, dawa ya kwanza wananipatia ni antibiotic.
Pengine
Na ndio nimesema Frida, ingekuwa jambo lizuri sana, ingekuwa ni madaktari wana hayo maduka. Shida kubwa tulilo nalo ni wale wanaohudumu kwa hayo maduka mengine ni watu wajahitimu. It has become a business. So na ndio tunasema ikuwe na mwanafamasia aliyehitimu kwa sababu ya professionalism.
Naam.
Siwezi kupatia dawa ya antibiotic without a prescription. So ndio tuondokee jambo la biashara. Unajua kuna wale wako kwa biashara na kuna as a profession unaangalia your health, eh?
Na 90% ni biashara.
So hiyo 90% nataka unionyeshe hiyo data. But hiyo ndio shida kubwa iko, eh? Because ukiwa professional siwezi kupatia antibiotic bila cheti kutoka kwa daktari, na hivyo ndio mambo yanafai kuwa.
Naam.
ningependa kuongezea hiyo maneno. Sasa umesema kweli mtu akihisi kama anaumwa na kichwa, vile Daktari Kagwe alisema, unaweza sema wacha nimeze hii dawa kama Panadol ili kupunguza hiyo makali. Lakini ukiona hiyo inaendelea, so pengine inaweza kufanya unasikia kichwa inauma, umemeza hiyo na usikii vizuri, inafaa uende kwa daktari. So hiyo dawa ya painkiller huwa ni ile ya kama ni first aid, lakini baada ya hiyo inafaa uende kwa daktari, ndio daktari akupime akuambie nini inakuletea shida. Juu mara nyingi unapata Wakenya, mtu akiwa na homa ndogo, anasikia mwili iko moto ama anasikia baridi, anasema anataka dawa za antibiotic. Na wengi wanajua, wanakuja wanakuambia mi nataka hii, anashajua tayari.
Ashajua tayari dawa yake.
Hiyo sio mzuri. Hiyo ndio inaleta hii shida ya tunaita antibiotic resistance, inafanya antibiotic hazifanyi kazi.
Naam.
Na kitu ingine ningependa tena kusema, watu wengi baada ya hii mambo ya corona kuja, walikuwa na meza dawa ya antibiotic nyumbani wakisema wanazuia corona, ama akisikia anakohoa kidogo anatumia antibiotic.
Lakini unajua hilo lilijitokeza sana kwa sababu wale ambao walipatikana na corona wakienda hospitalini, wakirudi nyumbani, ukiuliza mlipata matibabu gani, anakuambia mimi nilipatiwa antibiotic aina fulani. Kwa hivyo corona sasa imekuwa mkiitibu vipi?
So kwa kusema watu wenye wamelazwa hospitali na wakiwa mgonjwa pengine wameenda ICU, hawa pengine utaona kama wametibiwa kwa moja ya hizo dawa pengine wametumia, utapata kuna antibiotic. Lakini watu wengi wenye wako na corona hawahitaji antibiotics. Juu corona hailetwi na bakteria, inaletwa na virusi.
Virusi.
So kama unaanza kukohoa, unafikiri uko na corona, hakuna hata ukimeza antibiotic haitakusaidia. Ile inafaa uende hospitali, na kama we ni mgonjwa sana, pengine daktari atakupima aone kama unahitaji antibiotics na kupatie. Yeah.
Dawa. Haya, hebu kidogo tuelekee sasa kwake Karen Bett. Unajua mtu akiwa katika mtandao wa Zoom tunaweza msahau, lakini Karen, umezungumzia masuala mengi na hata mengi ulioyagusia ni yale ambayo tayari wananchi wanayazungumzia katika mitandao yetu ya kijamii. Nitakuwa nayasoma kwa mdoso mrefu, lakini huu utafiti mnaofanya kwa misingi ipi? Je, ni mazingira ambayo yanachangia? Kama vile kaskazini mashariki unapata kuna joto kubwa, antibiotics za watu ambao wako kule kaskazini mashariki ni sawa na za mtu ambao ako Nairobi?
Asante Frida. Utafiti huu tulifanya kwa kaunti tatu ya Kilifi, Kiambu, ambapo Dr. Kagwe anahudumia na pia kaunti ya Bungoma. Sana sana tulitaka kujua raia wanajua vipi, yani tabia zao kuhusu matumizi ya antibiotics. Je, wanafahamu au hawafahamu? Kwa kweli hatuku angalia yani utofauti wa hali ya hewa kama Northeastern kwa yani tabia za kutumia matumizi ya antibiotics Northeastern ukifananisha na hizi counties tatu, lakini ni swali ambalo tuliulizwa. Sana sana tulitaka kujua takwimu ambazo zipo zinatoka kwa maabara, zinatoka kwa hospitali, lakini hatuna takwimu ambazo zinatoka kwa raia. Na kwa hivyo tulitaka kuengage raia kwa hizi mazungumzo ama hizi discussions za antimicrobial resistance. Kwa hiyo tulitumia mbinu very tofauti na kutumia maabara, tulitumia discussions kwenye redio, kutumia lugha za Kikuyu, za Abaluya, za Kiswahili kuongea na raia na raia kutupa maoni yao kuhusu matumizi mabaya ya madawa za antibiotiki.
Naam, kuna dhana nyingi ambazo zimeweza kujitokeza Bwana Kagwa. Inasemekana kwamba ukitumia antibiotiki, labda hizi antibiotiki pia zinachangia magonjwa fulani. Sijui kama ni dhana ya kiukweli au la. Mimi nimesikia hata mtaani. Unapata mtoto ako na pumu, unasikia wewe unampatia hizi antibiotics ndio zinampatia pumu, ama ukipenda pia asma, pia zingine zinachangia TB. Sijui kama ni ukweli ama ni uongo.
Asante Fridah. Jambo la kwanza, tunaposema janga hili la antimicrobial resistant ama upinzani wa madawa kufanya kazi, ni vyema wananchi waelewe tunaongelea kuhusu nini. Tunamaanisha haya madawa yalikuwa yanatumika enzi kutoka kitambo na wazazi wetu, our grandparents. Shida iliyoko kwa sababu ya matumizi mabaya ya haya madawa, viini vinavyosababisha magonjwa naweza tumia jina imeizoea kwa sababu mtu anapotumia hiyo dawa haitumii kwa kiwango kile kinastahili, aidha haitumii kwa muda alioandikiwa na daktari kwa sababu hakuenda kwa daktari, ama vile mwenzangu Beta amesema alichukua dawa kutoka kwa jirani yake ambaye alikuwa na the same same symptoms. So hii kutumia dawa vibaya, hizi virusi ama bakteria iliyoko kwa mwili kwa sababu ya kukua exposed ama imezoea kupatiwa dawa kidogo, bakteria inafanya nini, Fridah? Inabadilika ndio hii dawa isiweze kuiua, kwa sababu wakati ulipotumia dawa ukutumia kwa kiwango kinachofaa ama ukutumia vizuri. So hii bakteria yenyewe inakuwa sugu. Hiyo ndio jina nilikuwa natafuta, inakuwa sugu. So wakati utahitaji hiyo dawa, already hiyo bakteria ishakuwa sugu kwa hilo dawa. Shida tunayoelekea kulingana na utafiti ambao umetoka, wanasema by kila mwaka katika dunia watu 700,000 wanakufa kwa sababu antibiotiki wanaopatiwa zimekuwa hazifanyi kazi, kwa sababu viini vishakuwa sugu kwa yale madawa. Shida kubwa ni wanasema ikifika mwaka wa 2050 tusipochukua hatua wakati huu, watu tutakuwa tunapoteza watu milioni 10 kwa mwaka. Na tutapoteza kwa nini? Kwa sababu watakuwa wanakuja kwa hospitali, yale madawa tuko nayo saa hii hayawezi fanya kazi. Hiyo bakteria imekuwa sugu kwa haya madawa. Na ndio mwenzangu Dr. Akech alisema ile madawa ilikuwa inatumika 1990s na 80s, saa hii bakteria imekuwa sugu kwa hayo madawa.
Sasa mbadala itakuwa ni nini?
Sasa
Mbadala wa antibiotic ni nini?
ndio naelekea hapo. Sasa hatua tunayochukua sasa, kitu ya kwanza ni show kama hii tunayokuwa nayo leo.
Naam.
Kuna pila kuna mpango umepangwa na serikali kuu ya kupigana na hili janga.
Naam.
Jambo la kwanza ni awareness, kuhamasisha wananchi jinsi tulivyo hapa leo, kuhamasisha wananchi kwa sababu ndio tujue kwa nini wanatumia dawa vibaya na tuwaambie dawa unafai kutumia vizuri. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni vile Akech wanafanya KEMRI, tuangalie data inayokuja, tuone ni bakteria gani zinakuwa sugu kwa haya madawa, ndio tukuwe na information. Jambo la tatu ni tuzuie magonjwa, inaitwa IPC, infection prevention. Tuzuie, tuoshe mikono, tukule chakula safi. Ya tatu na ndio inahusu madaktari na healthcare workers ni rational use of antibiotics, utumiaji mzuri wa antibiotiki. Daktari pia lazima akukague vilivyo ndio hakikishe ugonjwa unalougua, kwa sababu pia shida ingine linalochangia madawa kutumika vibaya ni kuandikiwa dawa ambalo halistahili hilo ugonjwa.
Ugonjwa.
La mwisho ni Serikali pia ijaribu kuweka rasilimali ndio tuweze kutengeneza madawa mapya. Shida kubwa ni, Fridah, madawa tuliyoko nayo saa hii yalitengenezwa miaka 30 40 iliyopita. Kutoka 1980s tumedevelop ama tumetengeneza dawa mpya chache sana. Sijui kama unanielewa. Sasa zile zilizoko bakteria zimekuwa sugu. Sasa tutengeneze dawa mpya. So ni tuchukue hatua sahi at least tusimamishe hili jambo la bakteria kukua sugu kwa hizi madawa tuko nazo, lakini pia tuhisi serikali iweke rasilimali ndio tuweze kutengeneza dawa zingine.
Naam, nikizungumza naye Bwana Akech, kulingana na kile Bwana Kagwa amesema kuhusiana na mikakati ambayo inahitajika katika utafiti wenu, sijui kama mmefikia pale ambapo unapata kuna hizi antibiotiki ambayo lazima ziwekwe kwenye jokofu ama ukipenda pia fridge, na labda kuna maeneo ambayo watu mazingira haiwaruhusu, labda pia ni kutokuwa na hela za kununua friji ama pia hali ya hewa haiwaruhusu. Sasa utafiti wenu umefikia wapi pale? Je, mtakuja na dawa mbadala ambao labda haya mazingira hahitaji antibiotiki?
Fridah, hiyo ni swali mzuri sana, na ni zile vitu tunasema ni moja ya zile vitu watu wenye wanatengeneza dawa inafaa waangalie.
Naam.
Kwa kweli kuna madawa huwa kuna maagizo ya kwamba lazima ziwekwe kwa fridge. Mara hasa zikisha wacha tuseme kama hizi syrup za watoto huwa zikisha changanyishwa na maji huwa mara nyingi unaambiwa uweke kwa fridge ama zitaharibika.
Naam.
So ile kitu tungesema, na hii ni kwa kibinafsi, sisemi kwa niaba ya KEMRI, ni kuwa ile kitu tunasema ni kuwa hizo madawa saa yote zinauzwa huwa zinakuja na maelezo, yani instructions vile zinafaa kuwekwa. So ukienda kwa hospitali nyingi hapa nchini ama zile famasia zenye zimeruhusiwa na serikali huwa zinakaguzwa waone kuwa wako na appropriate storage space.
Naam.
So wako na vile wataweka hizo dawa kwa hizo temperature yenye inatakikana. Na mtu akienda nyumbani huwa na zinaweza kuwa na a bit of problems, changamoto kidogo, lakini madawa nyingi vile najua siku hizi zikija zinatengenezwa ili hata mtu akienda nayo nyumbani ako sawa kama ametumia kwa siku chache na vile inatakikana na daktari, na hiyo huwa utaelezwa na daktari.
Changamoto. Ako sawa. Naam. Kwa sababu ya muda, kuna maswali kadha wa kadha ambao watu wangependa kusikia majibu na hapa naona yanaelekezwa kwake Daktari Kagwa. Kwanza kabisa, antibiotiki kwa mwanamke mjamzito ama mwanamke ambaye ako na mtoto mchanga ni sawa ama si sawa?
Asanti. Antibiotic kuna classes. Kuna A, B, C, D and X. A, B, C, hizo ni safe kwa pregnancy na kwa mtu anayenyonyesha mtoto. Kuna ile category inaitwa D and X. Hiyo ni kumaanisha kulingana na utafiti ambao umefanywa, hizo dawa husababisha malformation, shida ya maumbile kwa mtoto aliye tumboni na pia ule anayenyonya. So kwa madawa yote ya antibiotiki kuna yale unaweza tumia ukiwa mjamzito na kuna yale hufai kutumia. Na hapo ndio uzuri wa kuhudumiwa na mwanafamasia aliyehiti, kwa sababu kama hujahitimu itakuwa shida kuelezea mgonjwa.
Naam. Aliyehitimu. Alafu kuna hili swali lingine daktari, mara nyingi tumeenda hospitalini, unapimwa, unaambiwa tu na daktari, wewe uko na bacterial infection. Ukimuuliza ni infection ya nini ama ni bakteria ipi, daktari hana jibu, anakupatia tu antibiotics. Ni kwamba hamjajua hii bacterial infection ni nini? Kwa sababu imezidi. Siku hizi hata ukiumwa na sikio uko na bacterial infection, ukiumwa na jicho uko na bacterial infection.
Okay, jambo la kwanza niseme sitaongelelea hao wanasema hawajui ni bakteria gani, kwa sababu najua kabla useme mtu ako na infection ya bakteria, kuna yale vipimo lazima ufanye. Maybe kuna joto, umeenda Beta aliongelea kuhusu kwenda kwa laboratory. Those test lazima zifanywe kuhakikisha ni bakteria gani. Huwezi kuwa unatibu bakteria because Lazima ujue ni bakteria gani kama mhudumu wa afya, ndio, kwa sababu madawa yote hayatibu bakteria zote usawa.
Naam.
Kuna yale mabakteria maybe ya gram negative na ya gram positive. So lazima ujue ni bakteria gani ndio ujue ni dawa gani utakalochagua kutibu ugonjwa fulani.
Haya, mwelekezi ananijuza kabisa hatuna muda, lakini hapa mtandaoni namwona Manuel Moturio anasema jamani, mimi kama naweza ingia YouTube niangalie jinsi ya kupika chakula kitamu, mbona nisiingie YouTube? Vile vile pia niangalie jinsi ya kujitibu kama niko na shida, ndio maana hatuendi hospitalini. Haya, mwingine anasema jamani, hawa madaktari wamefanya hii biashara ikakuwa ni ya pesa. Tatizo ambalo tukienda hospitalini inakuwa ni lazima tulipe pesa nyingi na hata labda ni Panadol tu unapatiwa. Ahe, mwingine amesema hizi famasia kwani zimewekwa kwa nini? Famasia kwetu sisi ni kama madaktari. Jamani, yani mambo ni mengi, lakini mtazamaji wangu najua kuna maswali mengi sana ambayo ungependa tuulize, lakini muda umetupatia kisogo. Asante sana kwa jopo langu kwa kuungana nami hii leo ndani ya NTV Sasa. Natumai kwamba mmeshika mawili matatu. Siku zote ni Fridah Mwaka, nitaitika mengi zaidi ni hapo mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu ndani ya NTV. Kwa heri.